Sawa, uko wapi? Unatoka saa ngapi? Wahi basi kuja mara moja. Chai umekunywa kikombe kimoja, umetumia dakika ngapi baada ya kunywa chai?
Dakika 45 ameniambia.
45.
Eh.
Mkono unaendeleaje?
Mkono unaendelea vizuri mzee. Small. Ila tu mwasho juzi nilijiwasha sana. Unaona mkono kwa kilaini kidogo. Ule mwasho ulikuwa unaendelea.
Lakini unapaka dawa ile.
Eh, napaka. Naoga asubuhi, napaka jioni, napaka. Namshukuru Mungu kwa sababu ile hali ambayo ilikuwa mwanzo, si unakumbuka? Eh, ilikuwa sio nzuri. Lakini sasa hivi naona dalili nzuri. Eh, naona taona. Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Na ni siku ngapi umepaka?
Siku 6.
Siku 6.
Eh, sababu hapa nimekuja tarehe 31.
31.
Nikaanza tarehe 1.
Kaanza tarehe 1.
Leo siku 8, ni 8 leo.
Leo siku ya 8.
Eh.
Utajifunza nini ukibahatika kupona?
Kaiseni kufanya ibada. Kumrudia Mungu.
Kumrudia Mungu. Kufanya ibada, kumrudia Mungu.
Yeah.
Haya bwana.
Hicho ndio kitu cha msingi. Kingine, ile hali ya damu niliyokuambiaga nikienda chooni, damu inatoka. Bado inaendelea.
Itakata kwa sababu kikubwa ni kumaliza ugonjwa. Ugonjwa kwa asilimia 99 umeisha.
Sawa.
Kwa hiyo kila kitu kitarudi kwenye normal.
Kwenye hali yake. Sawa.
Kubwa ilikuwa ni kuondoa ugonjwa kwanza uishi. Nafikiri
Na
tumekutibu kwa bei kwa muda mfupi.
Na kingine kwenye vyakula labda, kwa sababu kule nyumbani nilikatazwa baada ya vyakula, wakati na nikienda chooni na nakuta ile hali. Kwa hiyo wakanikataza nyama, sijui nini